Askofu wa Kanisa Katoliki jimbo la Eldoret Dominic Kimengich anaitaka serikali kuwakamata na kuwahukumu wanasiasa wanaotoa matamshi ya chuki na uchochezi. Kimengich anasema wengi wanatoa maneno ya chuki hawafungwi na wako huru, ndio maana hakuna funzo kwa wenzao ambao kila wakati wanaendelea kuchochea Wakenya.
Naam, askofu wa kanisa Katoliki katika jimbo la Eldoret Dominic Kimengich amewataka Wakenya katika ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa na taifa nzima kuhubiri amani mwaka huu wa uchaguzi. Anasema kwamba uchaguzi unakuja na ni wa siku moja na utakwisha.
From experience, we know that during the election years in Kenya, we have a lot of challenges, and that there are real danger of people getting involved in violence. And therefore, all of us, we are very much concerned about the issue of peace. How shall we have peaceful elections? And that's why we get worried when our politicians begin to talk and use languages which definitely will not be good, because our people can easily get influenced by our politicians.
Askofu Kimengich amewakumbusha Wakenya kwamba taifa hili hususan ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa walipata pigo kutokana na machafuko ya siasa mwaka 2007 2008 na kwamba hawako tayari tena kutembea katika barabara hiyo telezi.
Let the politicians go and sell what they stand for. But this thing of inciting people, using language which will defy the people, that is not acceptable, and that is very wrong. Even in the eyes of God, that's something terrible. That somebody makes utterances which will make people conflict and even kill one another. That is terrible.
Kimengich anawalaumu wale ambao wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanatoa matamshi ya chuki wanatiwa mbaroni na kupelekwa mahakamani na kufungwa. Kimengich anasema kwamba kufikia sasa hakuna yeyote ambaye amekamatwa na kufungwa kwa sababu ya chuki au matamshi ya chuki, ndiposa pengine wanaendelea na matamshi hayo.
I think it is the problem of what you call impunity, that there are people who are being protected, or they think they are being protected by those who cannot be touched by the law. This is where the problem is. People who have used hate speech, let them be arrested and prosecuted as the law requires. So the problem is when we begin to talk about the top people, this protecting this and that, that is how we kill our nation. That's why we end up with a nation where we no longer respect laws.
Askofu huyo amesema kwamba taifa la Kenya litasalia hata baada ya uchaguzi, na hivyo basi amewataka vijana kutotumika vibaya wakati wa uchaguzi huo. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.